Ili tuendelee kujiandaa kwa siku hiyo ambayo tumekiri na vinywa vyetu. Nena sasa na mioyo yetu, na neno lako lije kwetu likiwa na ufunuo mpya, ili tujue mapenzi yako. Hili ni ombi letu la imani katika Kristo Bwana tumeomba na kuamini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Praise God. Ni wakati mwingine ambao Mwenyezi Mungu ametupa ili aendelee kutupa himizo, aendelee kutukumbusha, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hunena nasi kila wakati. Na neno lake linakuanga jipya ama lipya kila uchao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo tunajua hili neno ambalo ametupa siku hii ya leo litakuwa mpya kwetu na litaendelea kutujenga. Pengine kwa sababu ya mgeni, naitwa Samuel, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amenihifadhi, amenilinda na amekuwa mwaminifu katika kila hali. Mimi pamoja na jamii yangu, mimi pamoja na mke wangu ako pale. Bwana asifiwe. Ni kama ugewevu watu waone huko. Bwana asifiwe. Tuko salama kabisa na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kwa sababu ya wakati, ningetaka kuleta huu ujumbe. Umenakiliwa vyema katika vitabu vyetu, Sermon Notebook, A Heart of Worship. Ninapoleta huu ujumbe, sio mara yangu ya kwanza kusimama hapa. Wale ambao huwa wanafuatilia sermons ambazo huwa nazileta mahala hapa. This is actually like a third time I'm speaking about that topic. Na ile mara ya mwisho nilispeak, it was like that, a heart of worship. Wale ambao huwa wanafuatilia, hata kama uko na note uende ukirifaa utapata mahali nilikuwa nimeliongea hilo neno. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini siku hii ya leo Mwenyezi Mungu ndio ujumbe ambao anatuhimiza na angetaka sisi tuendelee kuweka ndani ya mioyo yetu. Wakati tunasoma hili neno na tuko na huu ujumbe, ni a heart of worship, moyo wa kuabudu, kusudi la kuabudu. Sijui kama umeshika. Moyo wa kuabudu, kusudi la kuabudu. Wakati tulipokuwa tunaanza asubuhi, tulianzia na kuambiana ya kwamba kuna sababu Mungu akamweka binadamu, mimi nawe. Wakati Mungu alitutazama hivyo, akaona ni vyema tuje mahala hapa. Kulikuwa na nia. There was a purpose. There was a reason. Praise the name of God. Na wakati Mungu alituweka mahala hapa, alituweka tukiwa na nia. Na ni vyema ukiwa binadamu kujiuliza maswali mara kwa mara. Ni kwa nini niko? Ni kwa nini Mungu amenibakishia dakika hizi? Praise the name of God. Kwa maana kuna mtu ambaye angetaka kuwa lakini hayupo. Kuna mtu ambaye angetaka kuwa katika hiyo kiwango ambacho uko lakini hayupo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakati tunajiuliza hili swali mara kwa mara, huwa tunapata majibu mengi sana. Lakini kuna jibu ambalo ni la umuhimu sana. Na jibu ambalo ni la umuhimu sana ni kuelewa Mungu alimweka binadamu katika ulimwengu huu ili amwabudu. Haleluya. Hakuna jawabu lingine ambalo ni la umuhimu kulielewa kama hii ya kwamba Mungu amekubakisha katika ulimwengu huu ili umwabudu. Hayo mengine ni kufuata. Kwa nini huwa tunasema hivyo, ama mimi nafikiria hivyo, ama huwa nawaza hivyo? Kwa nini? Haya mambo mengine yote Mungu ako na uwezo wa kusema kuwe.
na kutakuwa. Haleluya. Hata wakati alitengeneza kila kitu ni kusema, alitumia mdomo wake akisema na chote kikawa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Praise the name of God. Haleluya. Wakati alisema zote ziwe na zikawa, inamaanisha ako na nguvu ya kufanya zote hizo zingine ambazo unaziona. Haleluya. Lakini inaweza kuwa funny sana Mungu akijitukuza, akisema venye yeye ni mkubwa, venye ametukuka, it can be awkward. Praise the name of God. Kwa sababu hayo mengine yote Mungu ako na uwezo wa kuyafanya, basi lile ambalo yeye haliwezi kulifanya ni kujiabudu. Na ndiposa akakuweka wewe na mimi tumwabudu. Praise the name of God. Hallelujah. Wakati tunasikia huu ujumbe, tulianzia Jumapili wakati tulisema a devoted heart. Na tukasema roho ya mtu hubeba mambo mengi sana. Praise the name of God. Na yale ambayo yanafaa kubebwa. Na moja ya lile ambalo tunafaa kuliweka kwa undani katika mioyo, katika roho zetu ni kumwabudu Mungu. A heart of worship. Lazima kumwabudu Mungu iwe pamoja nasi katika mioyo, katika roho zetu. Praise the name of God. Roho yangu na ikuimbie, roho yangu na ikuimbie, jinsi wewe ulivyo mkuu. Haleluya. Roho yangu na imwimbie kwa jinsi alivyo mkuu. Praise the name of God. Kuna mambo mengi sana tulisema uyaweke na uweke yale ambayo it matters, ile ambayo ni ya umuhimu. Na leo hii la umuhimu ni kuweka rohoni mwako kumwabudu huyu Mungu. Haleluya. Ndipo tumeanza na hiyo stanza tukisema roho yangu na ikuimbie. Haleluya. Praise the name of God. Kwa maana hilo ndilo Mungu ametuachia na ametupa wakati wa kufanya hivyo. Haleluya. Tukasoma masomo yetu mawili ambayo yanazungumzia kuhusu wanawake. Haleluya. Somo la kwanza linazungumzia kuhusu a sinful woman, mwanamke mwenye dhambi. Praise the name of God. Na la pili linazungumzia kuhusu a Samaritan woman. Praise the name of God. Na huyu pia Samaritan woman tutakapokuwa tunakuja kumwangalia, ni vyema kuona pia alikuwa ni mwenye dhambi. Praise the name of God. Wacha tuguzie kidogo kuhusu huyu ambaye ametajwa a sinful woman. Katika mahali ambapo tumesoma hatujatajiwa vyema ni dhambi za aina gani, lakini tunaambiwa alikuwa mwenye dhambi. Na wale ambao hufanya uchambuzi wa kindani wanaberea, ukienda pale ufanye uchambuzi utapata ni which kind of sin. Actually ni immorality, which is sexual immorality. Bwana asifiwe. Kuna watu wanampa hata jina wale ambao wanainterpret la kahaba. Hallelujah. Praise the name of God. Lakini huyu mwanamke alikuwa mwenye dhambi. Halo. Sasa mahali ambapo tumesoma, Yesu alialikwa na mmoja wa wale ambao walikuwa wanamfuata. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ambaye alikuwa ni Mfarisayo, akamwalika kwake. Ni kama alikuwa na mahali pazuri sana, alikuwa na accommodate watu wengi. Haleluya. Na wakati walipokuwa mahala pale wametulia, mwanamke mwenye dhambi akaingia. Na nimewaelezea kuhusu na interpretation tofauti tofauti, anaweza kuwa alikuwa anafanya nini. Praise God. Wakati alipoingia mahala pale, alikuwa anatafuta msamaha. Ameelewa ni mwenye dhambi. Lake lilikuwa kutafuta msamaha mahali ambapo unaweza patikana. Na akaelewa ni kwamba unapatikana pale miguuni mwake Kristo. Akaanguka katika ile miguu, na hakuingia hivyo tu, aliingia akiwa na mafuta amebeba. Praise the name of God. So alianguka miguuni, akaanza kumpaka yale mafuta. Haleluya. Machozi yanateremka yanaanguka miguuni mwake Kristo. Haleluya. Praise the name of God. Anaendelea tu, anatumia nywele yake. Hello. Praise the name of God. Nataka uone a poured heart. Ngoro ĩitũrũrĩte. Praise the name of God. Ngoro ĩrekereirie. Praise the name of God. Hallelujah. Na lile ambalo ni la umuhimu sana kuangalia wakati alipokuwa anafanya hayo, kama ni wewe ungefikiria nini? Ukiona mtu tu hapo tu ana shida shida tu hapo na mimi tu akinipapasa, sasa wewe utafikiria nini? Haya, hiyo. Bwana asifiwe. Lakini Simon akaanza kujiuliza kwa moyo wake, haongei na mtu. Aha. Wewe ungekuwa ni true prophet, wewe ungejua huyo ni nani anakuguzaguza hivyo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the name of God. Even in unspoken way, Yesu akajua. Oh, unasema mimi sio nabii kwa sababu sijui, sasa nimejua kenye unasema. Hallelujah. Akamwambia, niko na swali. Hapa kuna watu wawili wako na deni. Huyu ako na zake 500 na huyu ako na zake 5. Wameenda wamekaa na ile deni. Wamelemewa na kulipa. Watakaporejea, mwenye deni awaambie, nimewasamehea hizo deni zenu. Sasa Simon akaulizwa, wewe sasa mwenye alikuwa anaona wewe hujui ni nani una deal na yeye. Akaulizwa, unaona ni nani? Sema, mimi ni nani atapenda sana? Ni nani atakuwa na furaha sana? Simon akasema, mimi katika mawazo yangu naona ni ule aliyesamehewa zaidi. Praise God. Kaambiwa, yes, umejua, you have judged it right. Hallelujah. Praise the name of God. Praise God. Roho iliyojipeana. Praise the name of God. Nataka uangalie hilo tu la mwanamke yule. Wanaambiwa tu in a sense, don't be judgmental. Huyu kwake sasa atajipeana zaidi, amejawa na upendo, amejawa na furaha, amejawa na kumwabudu Mungu kulingana na kipimo ya yale Mungu amemtendea, yale amemkomboa, yale amemuokoa. Hallelujah. Mwanamke huyu ambaye pia tumesomewa katika somo la pili, wakianzana pia na Yesu in John chapter 4, wakati wako na mazungumzo, Yesu anampata akiteka maji, anamuomba maji. Na anakuwa hesitant. Tutigwatanagira, tutinyitanagira. So sasa hapa kuna boundary. Anapewa story hapo kidogo, alafu anaambiwa, unajua hata najua yule mwanamke uko naye kwako saa hizi sio wako, hata uko na wengine. Anajua hala, kwani naongea na nani? Huyu mwanamke ni mwenye dhambi kwa sababu pia ako katika immorality zake. Bwana asifiwe. Lakini katika zile immorality zake, hata kama ako pale, ako na kiu, ako na njaa. Na najua next week, next Sunday tunakuja katika njaa na kiu. A hungry heart. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the name of God. Hallelujah. Anamuuliza sasa, mababa zetu walikuwa wanaabudu katika huu mlima, na nyinyi mnasema twende Yerusalemu. Hebu niambie, ni wapi tutamwabudu huyu Mungu? Anaambiwa, elewa hivi, mstari wa 25. Aha, wa 23, sorry. Wakati unakuja na wakati ni huu. Halo. Lakini sasa inakuja, aha, nayo sasa ipo. Acha nianzie upya. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Haleluya. Katika huu ujumbe ambao Mungu anasema a devoted heart, and today we are speaking a heart of worship, moyo wa kumwabudu. Ningetaka kutaja mambo ambayo ni ya muhimu sana. Manne. Jambo la kwanza ni lile ambalo tunaona katika hizo hadithi zote about forgiveness. A heart of worship flows from forgiveness. Hallelujah. Ibada, kuabudu hutoka kwa msamaha. Bwana Yesu Kristo alisifiwe. Hata kama hawa walikuwa wenye dhambi, wao wenyewe wanajipeleka kumwabudu wakiwa na nia ya kuondolewa dhambi zao, na wale ambao wameondolewa dhambi zao huwa na kitu ambacho ni nguzo muhimu ndani yao ya kumwabudu. Hallelujah. Praise the name of God. The heart of worship flows from forgiveness. Hallelujah. Kama wewe umeondokea dhambi, umepotelea dhambi, basi inakuonyesha ya kwamba uko na a good relationship na Mungu wako. Maana kile ambacho huwa ni kikwazo kinatufanya tusimkaribie ni dhambi. Unapoondokea dhambi, unapokuwa katika process ile ya kuondokea dhambi, basi inamaanisha ya kwamba kuabudu kwako kunakuwa kuko na msukumo. Hallelujah. Kuabudu kwako kunakuwa kuko na maana. Praise the name of God. When we forget what God has done for us to save us, then worship becomes a routine. Praise the name of God. Tukisahau mahali ambapo Mungu ametutoa na vile ambavyo ametusamehea, tukisahau hiyo yote, kuabudu inakuwa mtindo, inakuwa normal. Na hata saa hizi tunaifanya hivyo normal, ni kwa sababu ya kusahau harĩa Ngai aturutĩte, mahali Mungu ametukomboa, dhambi ambazo ametutoa. But when we remember his grace, his worship becomes a reality to us. Tukikumbuka neema yake, worship sasa hata inakuwa heartfelt. Praise the name of God. It might not necessarily mean forgiveness. It might also mean where you have come from. Praise the name of God. Ukikumbuka mahali ambapo umetoana na huyu Mungu, basi kuabudu kwenyewe kunajaa ndani yako. Let us not forget. Praise the name of God. Wacha tusisahau mahali ambapo Mungu wetu ametutoa. Jambo la pili, a heart of worship is not limited by place nor time. Moyo unaomwabudu Mungu haukuangi na limitation ya wakati na mahali. Mstari wa 23 peke yake ndio itatupea hizi pointi zote tatu zenye nataja, alafu tumalize. Anaanzia kusema lakini saa inakuja, nayo sasa ipo. Hiyo tu ya kwanza hapo mpaka koma. Lakini saa inakuja. Kwa sababu alikuwa na concern neko. Praise the name of God. Why are we limiting? Kwa nini sisi tunapima? Kwa nini sisi tunaweka kikomo? God is saying it is not limited. Time nor place. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ukisoma hiyo statement nakwambia lakini saa inakuja. Lakini akiendelea akiweka koma anasema nayo sasa ipo. Praise the name of God. Tondu ni tunakuwaga na kamtindo ya kusema tuta mwa tuta. Hallelujah. Mungu anasema nasi a heart of worship is not being limited. Hallelujah. Even what you are doing, where you are. Unajua mpaka kuna mahali Yesu anamwambia nyinyi mnaabudu yule msiyemjua. Ndivyo anaambia huyo mwanamke, nyinyi mnamwabudu yule msiyemjua. Halo. Tusikue kama huyo mwanamke, tunamwabudu tusiyemjua. Mungu ni roho. Hallelujah. God is with us. Everywhere we go, his presence is still there. Bwana asifiwe. Na kuna watu wanabebaga hii vizuri, seriously, wanaingia mpaka kwa club. Mshaisikia hizo missions? Ama tupage moja tuanzie pale John Saga. Mimi unajua evangelism team iko hapa ikijipaga tu na mchungaji na taxation ni tupe ruhusa. Sisi tunaenda tu. Bwana asifiwe. Praise the name of God. Kwa sababu wanajuaga Mungu wako kila mahali. Halo. Hii sitasema na sauti sana, lakini it's the same, same thing. Ohori shaitani alio. Hata hapa. Halo. Kuna watu wananiangalia kama nimestuka. Kuna mtu hapa akili yake hata ishabebwa yote. Aya. Praise the name of God. Wewe si unakumbuka Yesu wakati alikuwa kule kwa wilderness? Alikuwa kwa nini? Kwa maombi. Na yeye alikuwa tu huko katikati. Alikuwa anajua ako njaa sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Eule ni uke choose. Sasa wewe ni uchoose whom you will serve. Hallelujah. Don't limit. Ũgĩthiĩ na njĩra. Praise the name of God. Ukiwa kwako, Bwana asifiwe. Ukiwa kazini, Don't limit to worship God. A heart of worship inaonaga kila kitu, inaona Mungu. Bwana asifiwe. Hata wakati anaona mashida. Anashidaga mimi nikiwaona hapa because I don't like that theology. Kitu yote iki happen, wewe unaona tu shetani. Na glorify shetani tu, na glorify shetani. Na mesikia ofisa alikuwa hapa amesema anakuachaga kiingia huko. Wakinya gwake ri, anything else, si uko home. It's the same case. Wakinya kwa Ngai ri, uko home. Bwana asifiwe. Hallelujah. Don't limit to worship God. Don't let anything limit you worship God. A heart of worship. An hour is coming. Hallelujah. Hamtaenda kwa mlima. Bwana asifiwe. Na hamtaenda Yerusalemu. Hebu imagine kama sisi tungekuwa tunaenda pale Yerusalemu. Tukaenda tungekuwa sasa tumechoka. Bwana asifiwe. Don't let your heart be limited to worship God. Hallelujah. Na kumwabudu Mungu ni kwa njia mingi sana. Ni venye tu hatuna hii topic inaweza kuwa mrefu sana. Hallelujah. Kila jambo unalolifanya wacha kuwe na kumtukuza Mungu. Kama ni kuomba, kama ni kumsifu. Hallelujah. Sijui kwa nini sometimes worship zingine zinaingiaga sana mtu akiwa pale bafuni. Ni wewe unakata. Ukiwa pale unasikia sasa inakuja vizuri sana. Na ukafuatithanisha. Saizi ukiwa hapa unaanza ya ba yo ya inaanza. Bwana asifiwe. Praise the name of God. Don't limit yourself. Hallelujah. Bogi yangu ni kama iliniacha huku ya wanalika na sijui walienda wapi. Naona mmoja mmoja hivyo. Hata kwa zile ngoma zingine zote zenye unapenda, because tuko tumekuwa swept. Secular imetubeba sana. Nyimbo hata zile ambazo tunasikiza saa hizi, vipindi. Tulikuwa hapa tukifunzwa sometimes leadership hapa leader, sorry. And then yule speaker alikuwa hapa, alikuwa anatuambia venye tunafaa kuweka short message. Tuna code tu message ati kidogo tunaweka kule kwa online ati ndio kanaenda haraka, hatuna time. Na wewe movie unajua umeshika yote. Usiniguze, usiniguze. World Cup tumeamuka nayo. We. Bwana asifiwe. I have time for all that. But I don't have time to worship God. Hallelujah. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra. Hallelujah. Wacha mioyo yetu iwe tu ni ya kumwabudu, kumtukuza Mungu. No matter what, find time for it. Don't limit yourself. La tatu, a heart of worship worships in truth and in spirit. Hallelujah. Na ukimaliza hapo weka ka hyphen in sincerity. Last time hiyo ndio point yenye nilifunga nayo ile time nilikuwa naongea about heart of worship. In sincerity. Usijidanganye. Worship in truth and in spirit. Woi. Saa hizi tumekuwa tukiabudu, we are just faking it. We are worshiping not in truth and in spirit. Yaani tunaabudu Mungu ili tuonekane. Kwa mpaka ni show off tu. I hope wanahuruma hatukukuja hapa siku hii ya leo kwa sababu ndio walieka. Na district yetu itasomwa chini sana. Bwana asifiwe.
But we are coming here with one intention, one accord to worship in spirit and truth. In sincerity. Be sincere. Hallelujah. Praise the name of God. Mtu ambaye ako sincere, by the way, hakuna kitu ambacho huwa kinamzuia asifulfill. Wale tulikuwa nao asubuhi tulikuwa tunaambiana hata akiwa off key anaendanga tu, anaenda tu. Hallelujah. Praise the name of God. Hallelujah. If you are worshiping in truth and in spirit, hakuna kitu ambacho kitakuzuia. Not even in a sound. Wanakatanga, lakini nikikata najua elders wataendelea tu kufunga na mchungaji. Si evangelist kupita tu, kifanya hivyo tu. Bwana asifiwe. Praise the name of God. Ati unagojea tu kidogo tu uongereshewe, uruke. Ati unagojea hako kakomentiwe hivyo, useme hiyo guild hata sitaikanyanga tena. Hiyo praise sitaenda practice tena. Bwana asifiwe. Worship in truth and in spirit. Sincerity. No matter what you say, I know who I'm worshiping. Hallelujah. Tumekuja huku ili tumwabudu Mungu, nothing else. Tumwabudu with our time, talent, and what else? Treasures. Treasures. Are we together? Praise the name of God. Do it in truth and in spirit, no matter what you hear. Sababu, when we hear, we give the devil a chance. And again, we are not doing it in truth and in spirit. Kama wewe uko na hiyo kamtindo, wewe, kama uko na hiyo kamtindo, question yourself. You are not worshiping in truth and in spirit. Hallelujah. Mtu ambaye anamwabudu in truth and spirit, hakuwagobi. Roho juu bana. Hallelujah. Tiwe, si mimi, it's not our minister, it's not our elders. No, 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 no. It's all about God. And it is coming out of heart. Ni mara ngapi nashidaga nikiwaambia mimi nilipatana na mtu ambaye aliniambia ndio ekoina we wina atagukagwo. Ni mara ngapi nimewambia? But I'm still there. Nakaza tu. Tondĩrainĩra Mwathani. Hallelujah. Hallelujah. Nakaza tu because I know that one I'm worshiping. Do it in spirit and in truth. Sincerity. Hallelujah. Wena sincerity, hakuna kitu ambacho kitakufanya na kikufunge urudi chini. Watu wengi wamerudi chini. Yes. Kwa sababu spirit and truth, sincerity itself is not there. Hallelujah. Praise the name of God. Mungu atusaidie. We worship him in truth and in spirit. Hallelujah. La mwisho. Kwa hiyo hiyo verse tu hatuendi mbali, inamalizia na kusema, inaweka full stop. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Hallelujah. God is actively seeking people with a heart of worship. Wale tulikuwa na wao niliwaambia hii statement mimi kwangu is one of the astonishing statement kusikia kwa Bible. Mungu hakubali, hasemi nakubali kila mnaniabudu, anasema anatafuta. Kumaanisha no akurore ũguo bado. Anakuangalia hivyo anaona bado hakuna spirit and truth. Hallelujah. Wewe yako unanipeanga na masaa na nipimia hapa kama dose. Huh? Hallelujah. The word is finishing and saying, Father, God is seeking. Anawatafuta. Wewe ukitafutwa unaweza patikana. Are you worshiping this true God who is the Spirit? Are you doing it in sincerity? Unafanya hivyo kutoka moyo wako. Praise the name of God. I wish tutafika kama kwa yule muibaji ambaye tumemalizia na wimbo wake, tufike hiyo stanza ya kusema inogoro idakunengera. Inaendaga aje? Mi unajua nasema hivyo because I'm doing it in sincerity and truth. Uo niguo ndĩrũinaga. Ĩno ngoro ĩndakunengera. Mmemalizania na mimi. Wes, hii ati sasa mahali imefika sasa mimi nimekupea tu tawara because he is seeking. Hallelujah. Praise the name of God. Wapendwa, Mungu anatuita tuwe na heart of worship. Praise the name of God. The reason as to why we are here is to worship him. Hallelujah. Wachana na hayo mambo mengine. Everything, by the way, katika mpangilio wa kanisa letu la PCEA hili, kila kitu ambacho huwa tunakifanya hapa ni kumwabudu Mungu. Everything that we are doing here. Ndio maana unasikiaga ile ambayo tutakuwa tunamwabudu Mungu ndio tunamalizaga nayo tukimaliza neema. For example, tunasemanga vizuri tukimaliza tuombee chakula wakati tuko na chakula, inakuja after the grace. Hiyo tunaenda kufanya huko, eh? Well, are we together? Kwa maana kile chote ambacho tulikuwa tunakifanya ni kumwabudu Mungu. Are we together? Mungu ananena nasi. Mioyo yetu imwabudu huyu Mungu. Sisi tukue na kusudi la kumwabudu Mungu. Hilo ndilo anataka kutoka kwetu. Hallelujah. Don't let anything limit you. Worship in sincerity. Run away from sin. Let your heart which is sinful bow before thee. Ndio muabudu kwa kweli. Hallelujah. Kwa sababu dhambi ndio zinafanya tusimuone. And God is saying he is seeking. Can he find you? Hallelujah. He is seeking. Can he find you? Praise the name of God. Roho yangu na ikuimbie. Samaritan woman chose to worship God. A sinful woman, a sinner, akaanguka miguuni mwake Mungu amwabudu. Sote tuenende tukimwabudu Mungu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.